Bwana, niko mtaani kwa ajili ya kukusanya mtazamo, maoni kutoka kwa mashabiki wa timu zetu pendwa za Young Africans na Simba Sports Club, hasa tukijua kwamba tarehe 8 Machi kutakuwa na dabi ya Kariakoo, dabi ambayo imesubiriwa kwa hamu sana na wanamichezo. Kwa hiyo nitazungumza na mashabiki waweze kutoa mitazamo yao kuelekea kwenye hiyo mechi ambayo imesubiriwa kweli kweli. Hii ni Moras TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Bwana, mambo vipi?
Safi vipi kaka?
Uko vizuri?
Uko poa kabisa.
Wewe ni mwana Yanga au mwana Simba?
Mimi ni mwananchi kabisa.
Mwananchi.
Yaani sisi tumejihakikishia ushindi kwa siku ya tarehe 8 na wakija waje tu vizuri, wao wamejiandaa. Kitachowakuta huko mbele ya safari wajue kabisa pointi 3 ni muhimu, tunakuwa tumewazidi pointi 7. Simba kama Simba tunawajua vizuri, tunawaelewa jinsi watavyokuja na sisi tutawapokea, wajiandae. Hiyo ni dabi. Mchezo waga sio rahisi sana, mchezo ni mgumu, ila sisi tunawajua jinsi ya kuwamudu. Sisi kwa kuangalia kwa kikosi chetu tunaweza tukaangalia kwamba tunakaba mtu ambaye anasambaza mipira. Ni kiungo yule msambazaji mipira, atatiwa Khalid Aucho pale, atakuwepo pia Mudathir Yahya. Max pia Nzengeli naye nadhani atakuwepo, Pacome Zouzoua, Mwamba Lusaka. Usimsahau naye Clement Francis Mzize. Pia goalkeeper wetu tunamwamini na anaweza kufanya vizuri. Nadhani kwenye dabi hatuna wasiwasi naye.